Basi ukisha connect simu yako na kompyuta lakini utakuta haionyeshi. Sasa unachokwenda kufanya ni una right click katika kompyuta yako, my computer, utakwenda manage, kisha device manager, na hapo utaona portable device na update driver. Utaona uki search online itakwambia kama hivi hapa. Sasa unachokuja kufanya wewe ni uta cancel hiyo hapo, uta right click tena, utakwenda update, utakuja browse to my computer. Hapo ndipo utaweza kuja kuingia kwenye local disk C ama sehemu ambayo ume install window yako, kisha utakuja katika hii local disk C. Sasa uta open file imeandikwa window folder, imeandikwa Windows, utali open, utakwenda mpaka folder nyingine imeandikwa info. Baada ya kufika hapo kwenye info, uta open sasa, uta click folder yako hapo, ita open namna hii. Vyote vilivyoko hapo utaacha hivyo hivyo, utapiga okay. Then utakuja sasa hapa itakuletea option menu nyingine. Hapo ndo utakuja utaklik hapo, itakwambia USB device hapo portable. Utakapo click sasa pale itakuletea option ambayo ita install kama hivi hapa, itakwambia tayari, na tunaona pembeni simu yetu imeshaweza kuinstall katika kompyuta. Kwa hiyo tatizo lako linakuwa limeisha baada, yani kuanzia hapo tatizo lako limeisha. Utaona ukija ukifungua my computer utakuta simu yako imetokea hapo, unaendelea na maisha yako kama kawaida. Nafikiri umeenjoy mpaka hapo.